Watu wengi sana wana ID.
Kama hat.
Tujaribu juu chini wapate ID, na kuna wenye wako nayo, na kama unajua kama uko nayo tafadhali. Tunataka kama basi kama trela kama tatu hivi. Tunataka tukimbie Nairobi mzima. Kila mtu turegister toa kwa IEBC. So Mr. Speaker, acha niingie kwa mada.
Ingia.
Oh, Mr. Speaker, Faith Odhiambo, Ruto nipe hiyo kazi. Naweza mtu akichezea kazi unapea mwingine, mimi sina. So Faith Odhiambo umewacha juu maybe uko we kwako wewe ni uko na pesa, lakini kuna wengine hawana. So Ruto, watu wanatafuta kazi wengi. So Faith Odhiambo, asante sana. Ruto, tafuta mtu mwingine, weka kwa hiyo nafasi, na mimi hata mimi sina kazi, niweke hapo, nitajaribu juu chini nipate.
Siko Madare. Siko Madare.
So maandamano ni kitu ilianza kitambo kitambo, ya walimu ilikuwa wakati wa Uhuru, hata wakati wa Kenyatta walimu walikuwa wanagomanga. Sio kitu kugoma ni kitu normal. Sasa ati madaktari wamegoma kwa serikali ya Ruto, sasa hiyo ni mbaya? Hapana. Kwa nini Uhuru haikuwa mbaya? Kumbavu nyinyi. Hadi sasa hii ati walimu watu wamegoma, walimu madaktari wamegoma. Sasa kwa serikali ya Ruto ndio uchungu zaidi, wanaongeza mpaka chumbi chumbi. Kwendeni huko bwana. Ni kitu tu normal kama kawaida. Wakati wa Moi kawaida, wakati wa Kibaki mgomo ya madaktari na walimu ilikuwa, wa Uhuru pia ilikuwa. Wai sasa ya Ruto ndio kali zaidi. Wendeni huko. Sasa hii kazi yao wamekaa tu chini, Raila amekufa. Wanaandika wamekaa chini, ati Raila amekufa. Watu wa Mount Kenya, nyinyi ni kumbavu, watu kumbavu sana. Saa zingine tunaheshimu na tunasema heshima iishe. Huwezi kaa tu ati umekaa chini, ati umekaa ati Raila is dead. Na unaandika na una post na unaweka sanduku mpaka watu kwa nini kwa pikipiki.
Oh.
Password Omosh.
Bana jogi walo ginyingira le kudinga ni bwana.
Mano wuon piny.
Eto bwana masima dwaro mana password ya abao gimoro e. Raila sio mgonjwa. Raila sio mgonjwa.
Ok otuo.
Baba sio mgonjwa.
Ok otuo.
Raila ako na amefurahi.
Maber.
Arsenali iko juu ya table. Baba amefurahi, bado ako. Baba amefurahi, ako. Sasa hii Arsenali yako juu ya table mpaka Februari. Ikiisha next season. Baba amefurahi, Arsenali iko juu ya table. Nani anajua Arsenali iko juu ya table? Nani anajua sasa hii?
Si ni kama yeye.
Kila mahali.
Si ni kama yeye.
Team failure kama yeye.
Twade baba.
So quick recovery, quick recovery, quick recovery ikatwe kwa hewa, isiandikwe tena. Raila sio mgonjwa. Quick recovery, kila mtu anaandika Raila, mbavu nyinyi. Raila sio mgonjwa. Na kama Raila ni mgonjwa, nani hajawahi kuwa mgonjwa? Ugonjwa ni kitu normal.
Mpaka
Sasa bwana, kila mtu imeandikwa atakuwa mgonjwa. Lazima. Nani hajawahi kuwa mgonjwa? Hata sasa Raila ni mgonjwa, inaandikwa kila mahali, Raila ni mgonjwa. Hapana.
Hata Trump sasa ni mgonjwa.
Ugonjwa ni kitu normal. Hadi sasa hiyo ni kitu Rigathi Gachagua na kampeni nayo Mount Kenya. Ati mzee wao ndio huyo, mzee wao ndio huyo, ni mgonjwa. Raila sio mgonjwa. So kama hamna kazi ya kufanya, Raila sio mgonjwa. Watu Mount Kenya, baba yako na atakuwa.
Na wakidhubutu tena.
So hapo upande wa Raila tuachane nayo.
Wakidhubutu tena kutuma
Juu sisi tuko totam. Na hapo tutoki.
na ni hapo
Hatukuleta William Samoei Ruto, lakini majenzi. Kwanza kwetu tuko na samba mi, tuko na samba nataka ipanuliwe. Kujeni. Juu nyinyi hamna kazi. Mnatumika kama suruali ya malaya nyinyi. Hati mnaambiwa ati kuna mtu amefungua kitu. Hiyo kitu ni ya Gen Z. Nyinyi na akili ndogo, puru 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 puru. Hapo hata muulize nini imetupeleka?
na ploti ya mabati hapo.
Ona venye mnakufa. Ona vile muangalie. Mnakufa ovyo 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 ovyo. Maana mnakimbia kila mahali. Tumie akili yenu bwana. Hapana. Mumesoma sawa, tujakataa. Lakini mbona mnatumika? Mimi najua ule mwenye kanisa lazima huyu jamaa atasimama, atasimama, lazima huyu jamaa lazima asimame.
Ochoro. Ochoro gigeni.
Hata kanisa yake ni Gen Z. Wewe na akili ndogo, puru kwa kanisa.
Kanisa iko mpaka na posho ya biashara,
So bwana, kuna vitu zingine hatusipime akili. Na ndio angalia hizo vitu zote. So majenzi,
posho ya biashara watituma tuma pesa paybill,
hii Gen Z ilikuwa kitu ya maana. Hii kitu yenyewe ilikuwa kitu ya maana, lakini mmeanza kucheza nayo. Mmeanza kutumika vibaya. Mjui kitu mnafanya. Hapana, mnatumika. Hii sio Gen Z ile ya kitambo. Hawa majenzi, hawa ni wakora. Hasi majenzi wale wa kitambo wenye leenda nini? Wa parliament. Wale ni majenzi, lakini hawa ni wakora. Ruto, hasi majenzi.
si emergency
Ati majenzi gani?
mpaka posho ya biashara kwa kanisa
Hii ni timu ya ukora. Hii ni timu ya wizi.
ati tuma
Na nimejua hiki vitu ni vitu zinapangwa.
tuma pesa paybill mpaka pochi ya biashara, pochi ya biashara kwa kanisa
So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, vitu zinapangwa. Na hakuna mwenye anataka kukua kwa serikali. Kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Na why wewe tu? Mbona hutaki mtu mwingine? Mbona kama sio wewe? Hakuna mtu, ni wewe. Na kama yuko hapo, hiyo kitu sio mzuri. Hata kama mtu ameingia, ameingia aje? Afanye kae hapo. Hapana.
na migia kiaje
Hizo vitu za ujinga, bwana, kwa tu hiki kitu.
Go. Usiku tokise loso.
Bwana, mimi naambia free. Hata president mwingine angekuwa, maisha ingekuwa hivi hivi tu. Hata ungeleta baba yako akuwe president ya Kenya, maisha ingekuwa hivi hivi tu. Sasa hii inaongeza chumvi tu mingi. Ati watu tumia akili yako ndogo, ati Ruto ni mbaya. Hapana. Venye Uhuru alikuwa hivyo hivyo tu Ruto. Venye Kibaki alikuwa ni hivyo hivyo tu pia Ruto. Sasa Ruto ni mbaya zaidi? Hapana. Ati sisi tuungane, tupange line. Ati Ruto one term. Mimi tena niangalie maisha yangu ya 2032. Ati Gachagua sa serikali ya Kenya imeweka mikono ya Rigathi Gachagua. Ona yeye kuongea kwake, kuvaa kwake, mpaka meno. Akuwe president ya hii Kenya. Hakuna ukabila tupu.
Kama Ruto.
Ah, wewe.
So tutaongea ikifika 2032, lakini sasa hii 2027 mjubutu kuguza waya itakatwa. Asanteni.